Yes, mambo vipi? Karibu tena ndani ya PMTV na hii ni PM Sports Update ambapo tukihamia kule Chamazi, klabu ya Azam FC imepata pigo lingine baada ya golikipa wake Mkomoro Ali Ahmada kuumia na kufanya sasa ibakiwe na golikipa watatu pekee ambao ni Zuberi Foba Masud mwenye umri wa miaka 21 ikiwa ni zao la timu la vijana. Lakini tayari Ahmada mwenye umri wa miaka 32 amesafirishwa usiku wa kuamkia jana naye kwenda jijini Cape Town, Afrika Kusini kufanyiwa uchunguzi wa goti lake la mguu wa kushoto aliloumia katika hospitali ya Vincent Pallotti. Kipa huyo raia wa Ufaransa alipata maumivu hayo katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya KMC ambapo Azam ilishinda magoli 5-0 Desemba 7 uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Hata hivyo, baada ya matibabu ya awali, Ahmad alipata nafuu na kumudu kucheza mchezo uliofuata dhidi ya JKT Tanzania Disemba 11 ambapo Azam ilishinda magoli 2-1 na kabla ya maumivu hayo kuzidi hadi kusafirishwa Afrika Kusini kwa matibabu. Na huyo anakuwa ni kipa wa pili kwa Azam kuumia hadi kupelekwa nchini Afrika Kusini kwa matibabu baada ya Mghana Idris Abdullahi mwenye umri wa miaka 26 aliyesafirishwa juzi tu kwenda kufanyiwa uchunguzi zaidi wa maumivu ya bega lake la mkono wa kushoto. Ni taarifa mbaya zaidi hizi ambazo zinaendelea kutokea kwenye kikosi cha Azam. Unaiona wapi sasa Azam? Yes, tuandikie maoni hapo chini baada ya Azam sasa kupitia mapigo haya kwenda kumkosa golikipa wake nambari 1 na nambari 2. Unadhani inaweza kwenda kusurvive na kufanya vizuri mpaka sasa hivi ikizingatia mbio ndio kwanza mbichi ndio kwanza zinazidi kupamba moto kunako ligi kuu soka Tanzania Bara kule NBC. Unaiona wapi Azam kwenye mzunguko huu wa pili? Sasa hivi tunavyoenda kupambana zaidi kuhakikisha kila timu ikiendelea kukusanya alama kwenye michuano hii ya ligi kuu. Mimi ni Justa Julius, napatikana Instagram kiandika I am Justa Julius PM, pia tunapatikana PMTVTZ kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Endelea kujiunga na kufurahia promotion za Royal Win na Royal Sports kupitia PMBet. Jiunge kwa website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Mpaka hapo tena baadaye, mimi nikutakia weekend njema.